Haleluya. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa Gospel Stewards TV. Na kwa neema ya Mungu siku ya leo tutakuwa na makala, tutachambua makala ya kitabu ambacho nimekisoma hivi karibuni, na hii ni moja ya njia ya kutusaidia kama wapendwa kupata maarifa. Kwa kitabu nimekisoma kinaitwa Buy the Future, na kitabu hicho kimeandikwa na Dr. Mensa Otabil, na leo nitakuletea dondoo chache za kukusaidia kujua kuna nini katika hicho kitabu Buy the Future. Kitabu cha Buy the Future au Nunua Kesho Yako kimeandikwa na Dr. Mensa Otabil, lakini kitabu hiki kina maadili ya Kikristo na kina mwongozo wa mambo kadhaa kwa ajili ya kesho yako. Labda tuende tuone mambo machache ambayo mtumishi wa Mungu Dr. Mensa Otabil ameyaweka kwenye kitabu hiki. Lakini kitabu hiki tutakaposoma na mtiririko wote na mhtasari wote tutakaouona, tutaona ni kinahusu habari za Yakobo na Esau. Kutokea hapo ndipo wazo la kuandika kitabu hicho lilipozaliwa. Nasema katika kitabu hiki kuna mambo mengi ya msingi sana kuhusu mwongozo wa kuwa na kesho nzuri. Mwandishi anaandika kuhusu kuamua kesho yako na hatima yako na kuangalia kesho yako, kuangalia kesho yako sio kuamua hatima yako kwa kuangalia hali ilivyo leo. Tutaangalia japo kwa ufupi mambo aliyoyagusia mwandishi wa kitabu hiki. Moja ya mambo aliyoyagusa anasema tatizo sio uzito wa mzigo, bali wewe una nguvu kiasi gani. Ndio maana kwako wewe kubeba kitu chenye uzito wa kilo 200 unapata shida, lakini kwa mtu mbobevu wa kubeba vitu vizito hutumia nguvu kidogo tu. Hata katika mahesabu usilalamike kuwa labda swali limekosewa au haliko sawa. Angalia uwezo wako katika mahesabu ukoje. Hivyo pia katika maisha inakupasa kuangalia na kufanyia bidii kesho yako ambayo inaandaliwa leo. Kwa moja ya kitu ambacho takiwa uanze kukumbuka tangu sasa kuwa kesho inaandaliwa leo. Lakini jambo lingine ambalo amelizungumzia kwa mkazo, anasema age is nothing, attitude is everything. Age is nothing, attitude is everything. Yaani umri si kitu, lakini mtazamo wako juu ya unavyoyatazama mambo ndio kila kitu. Anaendelea anasema tunaishi katika dunia ambayo ina taarifa nyingi mno. Yaani dunia tunayoishi imejaa mambo mengi, yaani yanazidi, lakini inategemea na uharaka wako wa kuweza kuchanganua na kuchambua habari unazokuwa unazipokea. Kwa kama utakuwa na uwezo mzuri wa kuchambua habari unazozipata, kwa sababu vyombo vya habari vinaleta habari uzipokee, mambo yako mengi sana ili uyasikilize na uyapokee. Lakini utakapokuwa mwepesi kuchanganua hizo habari na kujua kipi uchukue na kipi ukiache, itakusaidia kuiandaa kesho yako nzuri. Yeye mwandishi anasema kwa yeye amejiwekea utaratibu wa kutokufuatilia mambo ambayo yako nje na mambo yanayomsaidia kukua kiroho, kiuchumi, kukua kiuongozi na maendeleo yake ya kitaaluma. Hivyo mambo mengine yote ambayo yanakuwa yanaendelea kinyume na msingi wa mambo aliyojiwekea, basi huwa anaachana nayo. Anasema kuna kitu kinaitwa information junk. Kwa unakuta taarifa ziko nyingi, mtu anashindiliwa na taarifa nyingi kiasi ambacho anashindwa kufanya maamuzi mazuri kwa ajili ya kesho yake. Moja ya kitu kingine anachokizungumzia anasema uaminifu. Uaminifu si uwezo wa kutunza kitu ulicho nacho, bali ni uwezo wa kukiongeza thamani kwenye kile ulicho nacho. Kumbuka, aliyepewa talanta moja alitunza, ndio maana ameifukia, bali alipata adhabu kwa kunyang'anywa talanta yake kwa sababu haikuongezewa thamani. Kwa katika maisha, vitu ulivyopewa, maisha ulionayo, jitahidi mpendwa mtazamaji wangu kuyaongezea thamani, ili usiwe kama aliyepewa maisha akayafukia, aliyepewa talanta moja akaificha. Kwa katika maisha yako ongeza thamani. Kitu kingine ambacho tunajifunza na kukipata katika kitabu cha Buy the Future, tunaona kitu kingine kuwa usiuze kesho yako kwa ajili ya starehe ya leo. Usiuze kesho yako kwa ajili ya starehe ya leo. Anasema Kuna watu ambao mfano mabinti unakuta alikuwa na ndoto nzuri ya kuwa daktari, lakini ni mwanafunzi anakutana na vijana wanamdanganya, anakutana nao kimwili. Akikutana nao kimwili, yani akazini nao, ina maana ndoto yake ameiuza. Lakini kesho yako unapaswa kuinunua, usikubali kuipoteza kesho yako. Lakini kitu kingine anachokikazia kuwa tunapaswa kuwa makini na njaa. Unapokuwa na njaa usifanye maamuzi haraka. Tunamwona Esau alishindwa kuitetea na kuitunza kesho yake kwa sababu ya njaa ya siku moja. Aliuza ukubwa, aliuza ile heshima yake ya kuwa mkubwa, alimuuzia mdogo wake sababu apewe chakula. Kwa njaa ni uhitaji. Unapokuwa na njaa hakikisha unakuwa makini. Anasema usiende kwenye meza ya makubaliano ukiwa na njaa, kwa sababu utajiuza kwa bei nyepesi au utajiuza kwa bei ndogo kwa sababu ya njaa yako. Ndio maana Esau hakufikiri hata kuona madhara ya yeye kufanya alichokifanya. Lakini baadaye kesho yake ilipofika akupata baraka zile, ndio alipokumbuka kwa kumbe alikosea kuuza ukubwa wake kwa jambo dogo. Lakini moja ya kitu kingine anachotushauri mwandishi ambacho tutakiangalia kwa leo ni kwa cha mwisho, kwa maana mwandishi ameandika kwa urefu kitabu hiki na kina mambo mengi. Mimi nimejaribu kunyofua vitu vichache ili kukusaidia kupata picha pia, ndugu mtazamaji wangu. Moja ya kitu pia alichogusia ambacho kitatusaidia kuwa Isaka alimwombea baraka Yakobo ya kuwa kama umande wa nchi, kwa maana umande huwa kila siku upo, lakini hakumwombea baraka kama mvua. Ukisoma vizuri kitabu hicho cha Mwanzo utaona kuwa alimwombea baraka kuwa zimfuate Yakobo kama umande, kwa sababu kila siku ukiamka umande upo, lakini hakumwombea kuwa ziwe mvua zimiminike kwa wingi alafu baadaye zikate au mpaka zisubiri msimu mwingine, lakini umande unakuwepo kila asubuhi na unakuwa ni wa kutosheleza. Na mwisho kabisa anazungumzia kuwa haupaswi kuwaondoa washindani wako. Washindani wako wanapaswa kuwepo, na hao wapo kufanya wewe uwe mwenye nguvu, na kuwaondoa hao washindani wako hakukufanyi wewe kuwa na nguvu. Ametoa mfano mmoja mzuri. Anasema kulikuwa na nchi moja au falme mmoja ambao mfalme alikuwa ni mfupi, watu wake walikuwa ni warefu. Kwa akaamua kuwaua watu wote warefu katika ule ufalme, na alipowaua wote haikumfanya yeye kuwa mrefu. Kwa haina haja ya kuwaondoa washindani wako au wapinzani wako. Hivyo unapasa ujue kuwa pia watu hawasumbuliwi na vitu bali na mtazamo wao kuhusu vitu. Watu wana mtazamo tofauti kuhusu vitu wanavyovipata kwenye maisha. Ndio maana unakuta wanashindwa pengine hata kuamua vizuri kuhusu kesho zao. Lakini ubora wa maswali yako ndio utaamua ubora wa majibu utakayoyapokea. Amemalizia hivyo na amefundisha mambo mengi sana sana sana. Nami kwa ufupi nimekupa haya machache kuwa uyaone hapo katika kitabu cha Buy the Future, na wewe utakaposoma utajifunza na mengine mengi kutoka humo. Bwana akubariki, usiache kuendelea kufuatilia makala zingine za vitabu mbalimbali ambavyo nilikuwa nimevisoma hapa Gospel Stewards TV. Utaendelea kujifunza na kujiongezea maarifa kwa ajili ya manufaa ya kwako. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii pendwa ili na uendelee kupata update ya matukio mbalimbali ambayo tunaendelea kuweka kutoka hapa. Amen. Barikiwa sana.